Tuangalie karatasi ya pili, alama za uakifishaji. Kuna alama ngapi za uakifishaji? Alama za uakifishaji ni 17. Unapaswa kuzijua zote kwa sababu maswali ya alama za kuakifisha lazima yawepo, si ndio? Tunaangalia yale mambo ni lazima yawe katika karatasi ya pili. Kwa hivyo kuna nukta, kuna koma, nukta mkato, alama za kunukuu, alama ya kuuliza, nukta mbili, alama hisi, mabano, kistari kifupi, kistari kirefu, mstari mrefu, ritifaa, mshazari, kinyota, dukuduku, herufi nzito na herufi za mlazo. Zote ziko katika silabasi 17. Kwa hivyo hapa nakukumbusha tu ndugu yangu. Ni ndugu yangu ama ni mwanangu? Mwanangu. Wah. Tuanze na nukta. Nukta si unajua ni gani? Nukta pia huitwa kikomo, si ndio? Inaitwaje kwa Kiingereza? Full stop, si ndio? Kwanza hutumika kuonyesha mwisho wa sentensi. Si unaweka pale mwisho wa sentensi. Pili, kuonyesha vifupisho. Kama ukiandika neno kwa mfano unaandika ka kitone ma kitone, si ndio? Pia nukta hutumika katika anwani. Kama ukiandika sanduku la posta wakati unaandika barua. Huo ni mfano. Jifunze kudondoa mfano. Pia hutumika kuonyesha sehemu ya nambari. Kwa mfano unaweza kuweka 0.22. Ndio tunaita sehemu ya nambari. Tano, nukta hutumika kuonyesha tofauti ya shilingi na senti. Kwa mfano unaweza kuandika shilingi 2 na senti 50. 2.50. Ni senti 50 ama ni senti 5? 5. Kutenga saa na dakika unatumia nukta. Unasema ni saa 1 na dakika 20 asubuhi, unaandika 7.20, si ndio? Kwa hivyo ni saa 2 na dakika 20 asubuhi. Pia hutumiwa kutenga visehemu vya mada kuu. Kwa hivyo unaweza kuweka 1.0 sajili, 1.5 umuhimu wa sajili, si ndio? Kwa hivyo ni kutenga vile visehemu vya mada kuu. Na mwisho kuorodhesha nambari. Sio unaweka 1 kitone 2 kitone, si unaorodhesha nambari. Hayo ni matumizi ya nukta. 8. Pili, kuna koma. Inaitwa pia kipumuo au mkato. Koma kwa Kiingereza inaitwaje? Koma tu, si ndio? Kwanza ni kipumuo kidogo. Kwa mfano unasema haraka haraka, unaweka koma, haina nini? Ni kipumuo kidogo. Pia inatumika katika anwani na tarehe. Wakati unaandika shule ya upili ya Alliance, si ndio? Sanduku la posta 609, unaweka nini? Koma pale, si ndio? Kwa hivyo ni katika anwani na tarehe. Pia kutenga maelezo zaidi au yale maelezo ya ziada. Kwa mfano unaandika Juma, unaweka koma, muuza duka, unaweka koma, ni huyu. Kwa hivyo umetolea Juma ufafanuzi kuonyesha kuwa Juma ni muuza nini? Duka. Kwa hivyo unaweka Juma koma, muuza duka koma, ni huyu. Pia kipumuo au koma hutumika kutenga vitu vilivyoorodheshwa katika sentensi, si ndio? Unasema alinunua viatu, unaweka nini? Koma.
Nguo, unaweka nini? Koma, mafuta na poda. Sisemi kitu. Pia koma hutumika baada ya vihisishi. Vihisishi ni maneno ambayo huonyesha hisia, si ndio? Kama ukisema hehe, unaweka koma, alafu unaendelea, hapo umesema ukweli. Ama unasema lo, unaweka koma, si ndio? Ni kihisishi. Pia hutumiwa kutenga tarakimu. Na hapa si tarakimu tu, lazima ziwe tarakimu kubwa kama vile laki, maelfu, lukuku na lufufu. Kama ukiandika 2000, 6,000, 12,000, si ndio? Milioni. Hutumiwa pia kutenga vipande vya mishororo katika shairi. Twende kwa tatu, semikoloni au inaitwa nukta mkato, kwa Kiingereza semicolon. Kwanza huonyesha kipumuo kirefu. Kwa mfano unaweza kusema Mandela alikuwa mzee, nukta mkato, alikuwa na miaka 95. Kwa hivyo inaweza kuonyesha kipumuo kirefu au inaweza kufafanua kitu ambacho kimetajwa. Zote mbili. Nukta mkato husimama badala ya viunganishi. Yaani uandiko pale badala ya viunganishi. Nitakupa sentensi. Inafaa utulie nyumbani leo, unaweka nukta mkato, bado una uchovu mwingi. Badala ya kusema kwa sababu, si ndio? Unaweka nukta mkato. Kwa hivyo inasimama badala ya viunganishi. Nne, alama za kunukuu au utazita alama za mtajo. Alama za kunukuu ni zikiwa mbili, za mtajo ni moja. Kwa hivyo zote ziko pamoja. Kwanza huonyesha maneno yaliyozungumzwa, yaani maneno yaliyozungumzwa na msemaji. Si unajua hasa katika usemi halisi, si ndio? Hata unaweza sema hutumika katika usemi halisi, umepata tu. Si lazima utumie maneno mengi. Kwa mfano unaweka alama za kufungua nukuu, Juma, ulikuja lini? Kiulizi, na unafungia mama alimuuliza mpwawe. Pili, alama za mtajo hutumia kuonyesha lugha ngeni. Kwa mfano unasema yes, alijibu kwa kimombo. Kwa hivyo ile yes unaweka nukuu, sasa utaweka mbili, utaweka nini? Mtajo ambayo ni moja. Aya, pia kuna kuonyesha maana fiche. Yaani lile neno limefungiwa lina maana ya ambayo imefichwa, ambayo imefumbwa au imefichwa, maana fiche ya neno. Huyo ni jogoo, alafu unaweka, kwa hiyo jogoo ndio umeweka alama za mtajo, kumbuka ni moja moja. Huyo ni jogoo wa hapo kwao. Kwa hivyo ina maana gani? Yeye ni bingwa wa hapo. Tano, kuna alama ya kuuliza. Ndio unapenda kuita kiulizi, si ndio? Kwanza alama ya kuuliza inatumiwa kuulizia maswali au kuuliza maswali. Ulikuja lini? Unaweka alama. Usisahau kile kitone pale chini.
Na pia nilikwambia baada ya kihisishi lazima uweke herufi kubwa kwa sababu kuna kitone pale chini. Usisahau. Alafu inatumiwa katika maswali ya balagha. Si maswali tu, hata ya balagha. Sita, kuna nukta mbili ambazo unapenda kuziita koloni. Kwa hivyo koloni au nukta pacha hutumiwa kutanguliza maelezo. Wakati unataka kutanguliza maelezo au orodha. Kwa mfano unasema alinunua vitu vingi, unaweka koloni, saa, redio, nguo na vyakula. Koloni hutumiwa katika mazungumzo au nukta pacha hutumiwa katika mazungumzo kutenga wahusika na nini? Na waliosema, si ndio? Mama unaweka nini? Au hapa ndio unasema inatumika pia katika tamthilia, unaweka koloni kisha Baraka njoo hapa. Hutumika katika maandiko matakatifu. Unasema Mathayo 7 ama Mathayo kifungu cha 7 mstari wa 10 hadi wa 19, si ndio? Kwa hivyo baada ya kuandika Mathayo kifungu cha 7 unaweka koloni, ndio unaanza mstari wa 10 hadi 19. Kwa hivyo unaandika hapo 7:10 to 19. Kwa hivyo hapo unaonyesha maandiko matakatifu. Pia hutumiwa katika insha za ratiba. Na hapa katika insha za ratiba ni kutenga muda na matukio. Kwa hivyo unaandika saa 2 kuwasili kwa wageni. Kwa hivyo baada ya saa 2 unaweka nini? Koloni au nukta pacha. Pia kuorodhesha kumbukumbu. Kwa hivyo unaandika unaweka nini? Koloni, alafu unaweka zile nambari kama ni kumbukumbu ya pili, huu ni mkutano wa 12 mwaka ni huo wa 2014. Na mwisho koloni au nukta pacha hutumika kutenganisha saa na dakika. Unasema ni saa 10 na dakika 28 alasiri. Kwa hivyo unaandika 4:28. Ina maana ni saa 10 na dakika ngapi? 28 alasiri. Kwa hivyo ukiandika muda unaandika kwa kutumia Kiingereza, lakini unaandika kwa Kiswahili. Kuna alama hisi. Hata ukisikia alama hisi unajua ni nini. Inaitwa kwa Kiingereza exclamation mark, si ndio? Huonyesha nini? Hisia. Sikujua. Baada ya kuandika unaweka alama hisi. Kwa hivyo hisia zinaweza kuwa za furaha, huzuni na uchungu. Kisha pale kuna paradesi 8. Kumbuka nimekuambia ni 17. Paradesi pia huitwa nini? Mabano. Vizuri sana. Kwanza ufungia maneno ya ziada. Kwa mfano unasema bahari, kisha unafungia mahali pakubwa penye maji mengi, unafunga uvutia sana. Kwa hivyo si lazima useme bahari ni mahali pakubwa penye maji mengi, si ndio? Kwa hivyo ni maelezo ya ziada. Mabano pia hutumiwa kufungia herufi na nambari. Wakati unaandika, si unafungia hivi kwa mabano, a, b, c hivyo. Au wakati unatumia Kirumi, unaweka Kirumi kwanza unafungia, Kirumi pili unafungia, hata nambari unafungia ukiorodhesha. Pia mabano hutumika katika tamthilia kuonyesha matendo. Kwa mfano unaweza kufungia matendo kama huku akicheka, si ndio? Kwa hivyo katika tamthilia au hata unaweza kusema katika drama au, si ndio? Au mchezo wa kuigiza.
Pia maneno yanayotakiwa kuchaguliwa. Tunakumbuka katika mtihani neno ambalo linapaswa kuchaguliwa unafungia. Kwa mfano unasema kinyume cha neno faida ni, unafungia nini? Hasara na faidika. Ndio uchague. Na mwisho kuonyesha kisawe, yaani neno lenye maana sawa ndio kisawe. Kwa mfano huu ni wakati, kisawe cha wakati ni nini? Muda mzuri wa kusafiri. Kwa hivyo hizo ni paradesi au mabano. Kistari kifupi. Tuendelee. Kistari kifupi hutumika kutenganisha silabi. Kwa mfano unaandika mo, unaweka kistari kifupi mba, kistari kifupi alafu sa. Pia kudokeza mzizi. Kwa hivyo unaandika kistari kifupi eupe, kistari kifupi ingine. Yaani hapo ni kudokeza mzizi. Kutenganisha sauti. Sala, salale, si ndio? Kwa hivyo unaandika sala, unaweka kistari kifupi a, kistari kifupi le. Pia kuunganisha maneno. Neno kama kitenzi jina. Kitenzi unaweka kistari kifupi jina. Ndio kuunganisha maneno. Pia tarehe, kutenga tarehe, mwezi na mwaka. Kwa mfano tarehe leo ni tarehe ngapi? 14, si ndio? Mwezi wa 11 mwaka 2022, si ndio? Kwa hivyo unaandika nini? 14 kistari kifupi, si ndio? 11 ama ni 10? 10 kistari kifupi, alafu 2022. Kwa hivyo umetenga tarehe, mwezi na mwaka. Alafu pia kuonyesha kuwa neno halijakamilika. Kama neno hilo limetokea mwishoni mwa mstari. Kwa hivyo mwishoni mwa mstari kuonyesha kuwa neno la mwisho halijakamilika. Pale mwisho wakati sasa unaandika kwenye insha, pale mwisho unasema nilikuwa ninakuso, alafu unaweka kistari kifupi mea. Kwa hivyo hapo unakata silabi, usikate katikati ya silabi kuonyesha neno halijakamilika. Kistari kirefu kwanza ni kutenga usemi na maelezo. Kwa mfano unaandika wanafunzi waliofanya mtihani, kistari kirefu, wote walifaulu. Pia kufafanua habari ya awali. Kwa mfano Kenya, Tanzania, Uganda na Burundi, kistari kirefu, zimeungana. Pia kistari kirefu hutumiwa kujazia majibu. Chura uishi, unaweka kistari kirefu. Kuna mstari mrefu, hicho ni kistari. Kuna mstari mrefu ambao hutumiwa kuonyesha vichwa vya habari na pia mambo muhimu katika sentensi. Yaani pale kama jambo ni muhimu unapigia chini yake, au katika baada ya kuandika mada si unapigia, au kichwa. Tuko alama ya kuakifisha ya ngapi? 12. Ritifaa. Kwa hivyo huonyesha sauti ya king'ong'o, tarakimu zilizoachwa Na katika shairi kuondoa herufi. Kwa hivyo hizo tatu. Kwa hivyo katika shairi kuondoa huonyesha kuwa nini, neno limeondolewa, si ndio? Pia huonyesha tarakimu zilizoachwa au sauti za ving'ong'o. Sauti za ving'ong'o ni kama ng'ombe, si ndio? Ng'oa, mang'amung'amu, ng'arisha. Alafu kama ni tarakimu zimeachwa, badala ya kuandika mwaka 1999 unaweka nini? Unaweka kistari kifupi, si ndio? Unaweka samani, unaweka ritifaa, kisha unaweka 9 na 9, si ndio? Zimeachwa. Na unajua katika shairi si unaondoa, unaweza kuondoa neno au hata herufi. Alafu tuende kwa mshazari. Mshazari huitwaje kwa Kiingereza? Stroke au inaitwa mkwaju. Kwa Kiswahili mshazari au mkwaju hutumika kuonyesha tarehe, kuonyesha maana sawa, yaani maneno yenye maana sawa katika kumbukumbu, kuonyesha au, na mwisho akisami. Hizo tano tu: tarehe, maana sawa katika kumbukumbu na au, na pia kuonyesha maana ya au na akisami. Tarehe ni pale ambapo unaandika tarehe 14, unaweka mshazari kisha unaweka nini? 10 mshazari 2022. Au wakati unaandika maneno yenye maana sawa, unaandika nukta, unaweka nini? Mshazari au nini? Kituni. Au katika kumbukumbu, si unaona kumbukumbu vile unaweka? Alafu au unasema wanawake, unaweka mshazari kwa maana ya au, wanaume wote ni sawa. Akisami ni zile unaita nini kwa Kiingereza? Fraction, si ndio? 2 over 3, 3 over 20, 3 over 7, hiyo ndio akisami. Kisha kuna kinyota. Kinyota huonyesha nini? Maendelezo mabaya. Inaonyesha pia kuna ufafanuzi chini na huonyesha pia mabadiliko ya wakati. Tatu. Kwa mfano na kinyota unaweza kukiweka mwanzoni au mwishoni mwa neno. Kwa hivyo unaonyesha kuwa kuna maendelezo mabaya ya hilo neno. Pia unaonyesha kuwa kuna ufafanuzi zaidi wa hilo neno pale chini ya kurasa. Na mwisho huonyesha mabadiliko ya wakati na matukio. Alama za dukuduku hutumika wapi? Kuonyesha mazungumzo yamekatizwa, kuonyesha msikilizaji ajijazie, na pia kusahau. Umesahau kitu. Kwa mfano kama ni mazungumzo yamekatizwa, unasema nilikuwa niki, umekatizwa na mtu anataka kuzungumza. Au kama unataka mtu ajijazie, umesema umsahau yule aliyekuu, ndio wewe ukamilishe. Alafu kuonyesha umesahau ni nini vile, nini vile, yani unakumbuka, si ndio? Umeshasahau. 16 kuna herufi nzito. Hizi hutumika katika vichwa. Huwa mnasema zile bold, si unajua bold? Katika vichwa, katika tangazo na kuongezea mkazo. Mkazo ni ule msisitizo. Na mwisho kuna herufi za mlazo, huonyesha uzito wa habari na pia hutumika kuelekeza waigizaji jukwaani, wanaelekezwa. Kwa mfano akiimba, si huwa inawekwa kwenye mabano? Kwa hivyo wanaelekezwa kwenye jukwaa. Kwa hivyo nimesema herufi nzito zinatumiwa kuongezea mkazo na tangazo au na tahadhari, au pia katika vichwa vya vitabu, vya magazeti. Na mlazo nimesema ni kuelekeza waigizaji jukwaani, si akiimba unaweka ndani ya mabano na unaweka nini? Herufi za mlazo ni italiki, si ndio? Ni italiki. Alafu unasema nakupenda malaika na mali sina. Alafu kuna uzito wa habari.
Kwa hivyo tufike hapo, tutashughulikia.